Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Asalameikum. Asalamikum.
Wakenya tukuwe serious. Umeona hiyo interview ya Riggy G kwa Obinna? Wachana hiyo interview yote, mimi niko hapo kwa 3 to 4 trillion.
God have mercy upon us.
Na kuna wewe unasema 10 bila break, eh? 10 bila break. Na ukishikwa ukitingishwa vizuri hivi kitu inazotoka kwa hiyo mfuko ni ID peke yake.
How do you say that? How do you, how?
Majamaa, yani number 1 ako worth 4 trillion. Net worth yake ni 4 trillion. Awajaste, kama ni mimi nawacha kazi, naambia watoto wangu wote waache kazi, mawaifu wao waache kazi, tuwame hii Kenya, tuende tukae mahali, tukulenge tu hiyo pesa mpaka ile siku tamanyuria. Mimi na siwezi kubali kujipea stress ati juu ya Kenya. Na waache nchi yenu, mkitaka mjiue sawa, mkitaka mtu nini, I don't care. Jamaa, huyu mjasti ati ako worth 4 trillion. Na si mimi nimebanja hivyo. Ni former number 2 ndiye amesema. Ai mjasti hapana. For 4 trillion. Mimi nachukua pikini wangu wote naomba niaje, chorieni hizo mamboka, tuingieni maeria fulani tukajisune, tuko tu ni kuminya, ni kuamka asubuhi na kunyam na kutulia, kunyam na kutulia. Mjamaa mpaka ile siku tamanyuria. Mjamaa unajua 4 trillion ni ngapi? Hiyo ni mjamaa, hiyo si ni 1 billion mara 1 million. Mjaste. Yani 1 billion moja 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 mara 1 million. Mjaste wacha bana. Mjaste mimi nakwambia kama ni mimi niko na hiyo ganji, ati mimi niko na hiyo machingi pasa hii, nimepona. Mjaste mimi nawachia nchi yenu. Hamtakuwa mnanisumbua, mnanitupia viatu, mnanipiga na viatu. Mara sijui mnaniita El Chapo, sijui Kasongo. Mjamaa haiwezi. Ninawachia nchi yenu, mimi naula patch. Ama nikira wapikini wangu wanisikie. Nachukua mama na mama ni aje, twende tukajisuneria fulani wa fulani. Na kwa system najiua. Nasema huyu mjasta alidate kwa system. Wa jamaa mimi nakwambia ni bulanda. 4 trillion. Mujast, sijui kama tunaelewana. Unajua 4 trillion ni nini? Hiyo pesa inaweza ikarun kaunti kama 10 kwa mwaka mzima. Ai, mimi nakwambia ni bulanda wa just bulanda.
3 to 4 trillion has been stolen by the president. Ameiba pesa hadi ananunua banki yake ya kuweka hizo pesa, na inajulikana, imeanza na S, mwisho ni N. Inajulikana vizuri sana hiyo bank. Jamaa ameiba pesa. That's why we have empowerments kila mahali za ujinga zinafanywa na profesa. Jamaa anajiita profesa ati he is empowering women, kuwapelekea 500 after a meeting the whole day. Anafanya mkutano anawapatia 500, 500, 500, 500. That is empowerment. Millions of money. Lakini Wakenya mlichagua mkisema huyu ni mwizi wetu, ati afadhali huyu anaiba akituletea. Wakenya, president ameiba 3 to 4 trillion. Hatuna nchi hapa.
Rigathi is very right. Corruption is something so well structured in the KK regime that the system is just running in the corruption very well. And if that system is being controlled by one person, benefits will trickle down to that one person for eternity. Okay? Let's talk about fake tenders, public debt that underlines percentages to specific people. Okay? I will continue. I might want to continue, but I love the freedom I have right now. So I'll shut up. Kama kwa hiyo interview ya Obinna, you didn't figure out something like this,
I can try to rein it in a bit.
then tarumbeta itapigwa hata kesho na utajua. You won't know.
I need you to know that I'm always going to be me.
This guy Rigathi Gachagua. Sasa leo niseme vitu mzuri mzuri kumuhusu. Ndio hata angalau nipate likes za Wakikuyu. I need them. Lakini sitasema, si ati nasema hivyo juu ya likes. Ni inatokana na ile interview alifanya jana kwa Obinna. Oga Obinna show na interview ilikuwa long, kitu kama 4 hours.
Long sana. So kuna zile vitu fulani zenye nili take, nasemanga take away ama ni take out, ama vitu zenye like nililearn hapo hivyo, ile summary tu. Kuna hii part na this guy anapenda violence. Kuna hii part Obinna alikuwa anasema this guy is now sharp, is the president and kama alimanage kushinda akiwa against the deep state, mbona sahii ako na deep state, bado ndo president ashindwe kushinda sasa round 2. Gachagua akauliza Obinna, sharp sharp, naweza sema huyu jamani sharp, healthcare system haifanyi, pesa iko kwa mfuko ya mwananchi, economy imesambaratika, education system haifanyi, abductions kila mahali, extrajudiciary ile kitu extrajudiciary, unaita huyo jamaa sharp. Hebu tunafaa kuconsult the Macmillan Dictionary tuangalie kama meaning ya sharp ilichange. Hiyo ni violence. Haya, ingine sasa akaulizwa, mbona wewe ulienda tu bila kusign? Watu walisign, watu walisign, watu wakaingia na machama nini nini, watu wakasign, ha? Akasema huyu jamaa alikuja kwangu kama amelia, kama mtoto amelia, amelia, mzee mkubwa wa 58 years amelia. Sasa akaona mwanaume akilia yeye akabai ile machozi, ile kuingizwa na machozi ha. Kumbe alifanya vibaya kutrust mtu. Huyu jamani ako na deception, level yake ya deception iko juu sana. Gachagua yeye aliona machozi akaona, ai, wacha niende na huyu jamaa, na alitrust Ruto the most. Akaulizwa, Gachagua, nimesikia umepigwa bare huko State House mbaya sana, eh? Na Farouk Kibet. Akasema nani? Nani aniguze mimi? Nani aniguze? Hapana. Mimi mama yangu alinifunza mtu akikufanyia hivi pia wewe unarudisha. Anasema hata time Ruto alikuwa anamshautia pia yeye alishout back. Ni nini wewe? Unaambia nani? Ruto akibang hivi meza bang. Pia yeye ana bang back. Huh? Yeye ni trained officer. Hakuna mtu anaweza mguza. The truthful man. Alafu the truthful man, all in all, the truthful man akasema huyu jamaa alitudanganya sisi wote, yeye included. Mdomo ilikuwa tamu tamu, lakini ana apologize sana kwa Wakenya kwa misguide juu jamaa alitudanganya na tukaingia kwa hiyo trap. Ana apologize sana na amesema hiyo mistake hawezi fanya tena, na pia Ruto amemfunza kutotrust watu. This time atakuwa anafanya due diligence, atakuwa na research mtu before afanye kitu na yeye, atakuwa na research hadi mali ule jamaa alizaliwa na kusoma. Yenyewe mchezo wa town imefundisha huyu jamaa. Hii ni character development. Now before upigwe character development you cannot learn. So sasa hii amelearn na amesema hata waifanyiwa hivyo tena na mtu kwa siasa. Nilipenda hiyo debate ya Gachagua sana. Na yeah, at least. Pia nyinyi mwende muangalie hiyo debate na mnaweza nichapia ile zabe yenye iliwashika macho pia nyinyi. Tunaweza ongelea hapa hapa hivi. Gachagua ba kudos kudos kudos. At least leo sitatukanwa. Weekend bana, sitaki matusi weekend bana. Long live Gachagua. Long live one term. Long live DCP. Skiza wa Kikuyu.
Rigathi Gachagua, you know I'm your supporter. Mimi nakusupport. But Gachagua, sasa kuna mahali nimeanza kuona nikaa tupatani. Hebu niulize wa Kenya. Saa hii hatuangalii mambo ya chama bana. I know Riggy G ako na hasira na William Ruto kwa mambo yenye alimbeba ujinga na wakamu impeach. But mimi ni kitu nataka nikwambie Rigathi Gachagua. Mahali imefika sasa lazima tuitishe maandamano kwa sababu tukinyamaza hivi tunasema tungoje 2027. Sasa hakuna kitu ina work manze. Tukingoja 2027 tutapata kama ninja wamemaliza nchi kabisa. Sisi kitu tu tunataka ni utupe mwelekeo maandamano yenye itashika once and for all kushusha the government wakuwe serious bana. Juu sasa niambie saa hii mtihani sijui haifanyiki. Security hawana pesa za sijui za nini. Recruitment hawana, majani zinaharibikia huko Mombasa, sijui mara nini. Sasa nikuulize Gachagua, si kwa ubaya. Ukisema saa hii tungoje 2027, ni nini tutapata? Ni nini? Hata mwenye ataingia hapo either ni wewe ama Matiang'i, tutaanza kulia. Tutaanza same same kukusema must go.
Gachagua must go, ama Matiang'i must go, ama Kalonzo must go, ama Karua must go, ama Eugene Wamalwa must go. Because hasira, sometimes wacha nikwambie Riggy G, hasira hasara. It is time to sasa tuonyeshe serikali juu tukikuwa sisi ni kuongea na hawa wanaendelea kurule the country. Country ni kuichimbua wanaichimbua. Na sisi tu tunaongea tu, oh, tumefungua chama, so what? Chama haiwezi change the country. Unaweza kuwa na chama, upata watu wamekopa, imefika mwisho, wameenda. What next? Next utafanya? Hata watu utaanza ni mwaka moja, mwaka mbili tuanze kusema must go. So saa hii ni tuitishe maandamano. Sisi tunataka maandamano moja safi ya Wakenya ambao wamechoka. Ma volunteers kama mimi sasa, ma volunteers wenye tumeshachoka na huu msee manze. Tuonyeshe the government lazima vitu ziwako. Unaona university zinafungwa. Hakuna kitu ina work. Saa hii tukisema 2027 itakuwa kila kitu imefungwa. Kenya itakuwa kama Burundi. Unaona venye wa Burundi ilisha collapse forever. Haiwezi gain irudi. So na Kenya inaelekea the same same way. So Rigathi Gachagua, please fikiria kama hii clip itakufikia. Please fikiria manze, fikiria about the country. Punguza hasira, I know uko na hasira na William Ruto, but punguza hasira kidogo. Tuokoe nchi. Ni hayo tu.
Hey, wewe Riggy G, ati umesema uko na song mpya unataka kuimbia Kasongo.
And that is the truth.
Uko sure hiyo song yako itahit?
Yeah.
Na kwani hauogopi ukitoa hiyo song utatishiwa na government?
Sisi hapana watu ya kutishwa.
Sawa, twende nalo basi.
Sema one time. Sema one time. One time. One time. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. Wewe mwizi. William Ruto. One time. One time.
Hey, Riggy G, unachukia nani hii Kenya?
William Ruto.
You mean Ruto mmoja yani Kasongo?
Yeah.
Na mbona sasa unamchukia hivyo?
Huyu mtu alitudanganya.
Eh.
God have mercy upon us.
Yaani William pia wewe unakubali wewe ni muongo.
Yeah.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Kasongo ashindwe asishindwe?
Si namna hiyo? Lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza.
Tuseme ashindwe.
Ruto must go, it cannot be a manifesto.
Riggy G, hebu sikia vile Kasongo anasema.
Nimeona rais analalamika. Ati viongozi wanasema Ruto must go, ati hawana agenda ingine. That is not our agenda, William Ruto.
Ama mnasemaje?
Hiyo si agenda ya viongozi.
What?
Hiyo ni agenda ya Wakenya.
Surely.
Sisi all we are doing is aligning with what the Kenyans are saying.
Ati mpango yao ni Ruto must go.
You must go.
Na Ruto asipoenda mtadu.
Wacha nilie kwanza. Ui!
Allah.
Ui! Ai! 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 Ai.
Relax bwana, usilie Riggy G yako. Kwanza Riggy G umesema eti Kasongo anaenda term ngapi?
Ataenda one term.
Sio ni ujinga ama nini jameni?
Sema one term.
Si ni ufala mingi sana.
Wewe William Ruto.
Hiyo ni kutubeba ufala.
Wewe Kasongo.
Sasa nyinyi wangwana, si tuheshimiane kidogo?
Wewe muuaji.
Ah, bana.
Wewe mwizi.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo.
Wewe Kasongo. Harambee.
Haya ya salale.
What Wakili is saying, that is the way.
You agree to it.
I agree Yes, I've read it.
You've taken your time to...
Actually, we have done this mathematics here.
You're convinced?
Yes, because in is a specific period of time.
Okay.
In. So in the fifth year, it says here, section 136(2)(a), being the second Tuesday in August, in every fifth year. In every fifth. It's not at the end of you finish 5 years and then you now do an election.
The fifth year.
Okay.
It says in the second Tuesday.
Within.
So the fifth year is between, we were doing our calculations here, 9th of August 2026 to 8th of August 2026.
And you want to say that the last day of the fifth year cannot be in?
No, but it's specific.
The first, second
Second Tuesday
Second In August.
of August.
All right. So this one falls on 2026.
yes.
That's correct. You see, because the fifth year runs, it's not the January, it's not a calendar year, January to December. It is. It cuts across August 26th to August 27th.
So within there, that is the fifth year. So within, and if we understand the meaning of the term in, it is in that time of between that August to the other August of 2027 is when the election must take place.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you very well.
That's true.
You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by they.
But you're fighting with children.
We are fighting with the children of the nation.
Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man.
But you see,
Say it with your chest. Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga. He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically.
Okay.
How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people, and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, as some of them shouting loud that now they want to be given positions in the administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full? If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach?
In Homa Bay. What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies. For that poor man in Sindo, that man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 trillion, 4. Almost 7, 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover.
$430,000.
$180,000.
Lexus LX 600.
$300,000.
$150,000.
LC 300.
$200,000.
$100,000.
Toyota Fortuner.
$80,000.
$35,000.
Prado 250.
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire!
Finish him.
Matiang'i has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime that put this country in extreme, crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea 1 year anniversary. Eh? 1 year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.